Min alhaqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, hawa wenzetu hawa fatala alaihimul amadu, zilirefuka kwao zama na kupururiwa katika neema. Matokeo yake fakasat kulubuhum, zikawa ngumu nyoyo zao. Wakathiru minhum fasiqun, na wengi katika hao ni mafasik. Sasa basi, fafi hadhihi alayati, ndani ya aya tulizosoma sasa hivi hizi alkarimati, aya tukufu, tunaona anna alqur'ana, hakika ya Qur'ani alazim iliyotukufu, a'adhamu, ndo kitu kikubwa cha kwanza, kikubwa mno, ma yulinu alquluba, cha kuweza kulainisha nyoyo, liman aqbala ala tilawati, kwa yule ambaye ameelekea kwenye kuisoma Qur'an, kuisoma, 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 na sio kungojea mpaka kafukiwa kwa tani za udongo, halafu anakuja mtu anamsomea yeye, asome mwenyewe. Hata mtume wa Mungu, utlu ma uhiya ilaika min kitab min rabbik, soma yale maneno matukufu ambayo yamefunuliwa kwako Muhammad kutoka Mola wako, soma wewe binafsi. Mwenyezi Mungu maneno hayo ameyafanya kuwa ni ibada kubwa kwa Muislamu, kubwa mno, na kilipo chake huwezi kuamini, hakiingii kwenye akili. Kiwango cha chini, Mtume anasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi kuwa alif lam mim yote harfu moja hii, wala sisemi kaf ha ya ain sadi, sisemi kwa harfu moja hiyo, bali alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harfun, kaf harfun, ha harfun, ya harfun, ain harfun, sad harfun, na hivyo hivyo kwa alama zote za sura muqattaati, kila moja ni harfu. Na kiwango cha chini kabisa ni kulipwa harfu moja thawabu 10, kiwango cha chini mno. Bali Mwenyezi Mungu analipa mpaka moja kwa 700 na zaidi, mpaka kwenye pahala ambapo hakuna idadi. Sasa utajiri kama huo unasemaje Muislamu mpaka leo kuhusu wewe na Qur'ani? Ingelikuwa ni saa ya overtime, saa moja ukiingiza pale ni kwamba inaingia 2000 kwa saa moja. Unasema ingelikuwaje? 2000 tu kwa saa moja. Wakati ule ni wakati wa ziada kazini. Saa moja ukifanya kazi zinakwenda 2000 pale. Zikitimia saa mbili 4000, saa mbili nyingine 6000. Je, unasemaje ungekuwaje? Si unawaambia nyumbani kabisa kwamba leo mimi nitachelewa, au leo mimi siji nyumbani kwa sababu huku kumetokea overtime huko kazini. Lakini we mwenyewe utajithibitishia vile ulivyo moyo wako, kwa moyo wangu umeshakufa ganzi au moyo wangu laini, kwa vile ulivyo na amri za Mwenyezi Mungu. Liman aqbala ala tilawatihi wastima'ihi bitadabburin, kwa yoyote aliyekabili kisomo cha Qur'ani na kuisikiliza tena kwa mazingatio, basi anaonyeshwa na aya za Qur'ani kwamba Qur'ani ni kitu kikubwa cha kuutengeneza moyo wako ulipoharibika. Na sidhani kwamba atatokezea yoyote yule katika binadamu kwamba hana uchafu katika moyo wake, hakuna hata mmoja, isipokuwa ni kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, kutafuta usafi wa nyoyo zetu ili tupate kukubaliwa matendo yetu. Sasa cha kwanza cha kusafishia nyoyo ni Qur'an al-Karim, kama qala ta'ala, kama alivyosema tena Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, lau anzalna hadha al-Qur'an, laiti kwamba tungeteremsha sisi Qur'ani hii jinsi ya namna yenye uhakika wa kukutengeneza, kusafisha moyo wako, utasafika tu. Man arada an yukallima Allah falyadkhul fi salati, anayetaka kumsemesha Mwenyezi Mungu na aingie kwenye swala, atamsemesha Mola wake kwa kumwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tena ataomba dua aseme ihdina siratal mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Wa idha aradta an yukallimaka Allah, na kama utataka akusemeshe wewe Mwenyezi Mungu. Sasa wa idha aradta, na ukitaka an yukallimaka Allah, akusemeshe Mwenyezi Mungu wewe, faqra'il Qur'ana, soma Qur'ani, utamkuta Mwenyezi Mungu anakusemesha wewe mja wake, na atakuingiza kwenye bahari pevu, akupe visa namna kwa namna, habari namna kwa namna, maamrisho, makatazo, anasema na wewe Mola wako. Lau anzalna hadha alqur'ana, yalaiti sisi tungeteremsha Qur'ani hii ala jabalin, juu ya jabali. Mwenyezi Mungu anasema la raaitahu khashian, jabali na ugumu wake, wallahi ungelilikuta limenyenyekea, limedhalilika, mutasaddian, linavurugika vurugika na kupasuka pasuka. Kwa nini? Min khashyati llahi, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Je, wewe una uzito kuliko jabali wewe? Mbona Qur'ani haikulainishi mpaka leo? Na amri wazisikia na makatazo wayasikia, mbona mpaka leo Qur'ani haijakulainisha bado? Basi majabali kama yangekusudiwa yenye hayo majabali kwamba Qur'ani inahusu majabali, basi naam, majabali yangesawijika yote min khashyati llah, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na mfano huu wa tilka al-amthalu nadhribuha linnasi, na mfano huu twaupiga kwa binadamu, kwa watu, labda akili zao zitafahamu uzito wa Qur'ani al-Karim ulivyo. Wa annahu, na kwamba yajibu ala almuslimina, ni wajibu juu ya Waislamu al-iqbala ala kitabi rabbihim, kukielekea kitabu cha Mola wao kwa nguvu zote, kwa juhudi zote, kwa hima yote, kila palipokuwa hapajulikani mtu anajaribu kuondosha kosa lile, manake ni mali kubwa mno. Anajaribu kuelekea kwa Mola wake kwenye kitabu cha Mola wao, tilawatan wa tadabburan, kwa kukisoma na kuzingatia, wa amalan, na kukifanyia kazi, hatta tahsula, ili upatikane lahum, kwa viumbe, alhidayatu, uongofu, wa hayatul qulubi, na uhai wa nyoyo. Nyoyo hufa zikataka kufufuliwa. Anatembea mtu katika ardhi ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo umekufa kabisa, fofofo. Pako pahala moyo unakufa kabisa, japokuwa ana briefcase mtu mkononi na watu wanampigia suluti, lakini ana moyo umekufa. Kwa nini? Kwa sababu hamjui Mungu wake aliyemuumba, wala hajui amewekwa katika ardhi kwa lengo gani. Kilichomkabili kwenye fikra zake ni kushibisha tumbo lake na kujistarehesha na kukoga, akabadili basi. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna au ya'kuluna wa yatamatta'una wa yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu. Wao wanakula tu, hakuna ibada, hakuna kushukuru. Wao wanastarehe tu, hamna jengine, kama anavyokula mnyama. Kwa hoja ya kula, na mnyama anakula na vile vile, japokuwa anachokula yeye si bora kuliko anachokula binadamu, lakini naye pia anakula vile vile. Nini matokeo yake kwa mwenye kula na kunywa tu, hana haja ibada? Matokeo yake hukumu iliyopo, wannaru mathwan lahum, moto ndiyo makazi yao, hamna vingine, hakuna vinginevyo. Hukumu ishakatwa, hali ya kuwa tuko hai na tunaijua, tusende kutoa macho kule kwamba hapana. Wannaru mathwan lahum, madhali umechagua maisha ni hayo, kula kunywa, kula kunywa, kulala, kukidhi mtu haja zake za matamanio, basi fannaru mathwan lahum, moto wa jahannam ndio makazi yao. Wakitaka salama viumbe, Mwenyezi Mungu anataka qalbun salim, moyo uliosalimika. Hana haja ya mali, hana haja chochote. Mwenyezi Mungu anataka moyo ulio safi. Wala yatashabbahu bi ahli alkitabi, na anataka kwa Waislamu wasijishabihishe kwa wale waliopewa vitabu wa mwanzo kabla yao, alladhina, waliopewa vitabu ambao humilu taurata, walibebeshwa kitabu cha Taurati wenzetu, wal injila, na wengine wakatwikwa kitabu cha Injili, kwamba wamechaguliwa, fahari yao ni kitabu cha Mungu.
Nendeni kwa mujibu wa kitabu kilivyo. Wapi? Fa'aradhu anha, walotangulia mbele wakapuuza mambo hayo, matokeo yake kupuuza kitabu cha Mungu. Fakasat qulubuhum, zikasusua nyoyo zao. Na wewe Muislam, jaribu kujiweka kando na Qur'ani, moyo wako utafanya ushupavu. Ukitaka salama yako, fanya kuwa chanda na pete na Qur'ani al-Karim. Fanya kuwa ni ibada kubwa sana Qur'ani al-Karim. Wao kwa kupuuza kitabu cha Mungu, fakasat qulubuhum, zikasusua nyoyo zao. Bisababi dhalika, kwa sababu ya mpuuzo huo, fala yakbaluna mau'izatan, sasa hawapokei mawaidha yoyote hivi sasa, na tuseme nao vyovyote vile, hawaji nyuma. Wala talinu qulubuhum, na wala hazilainiki tena nyoyo zao. Biwadin, si kwa makamio, wala waidin, si kwa ahadi wala kwa makamio, nyoyo zao haziji tena kwa Mwenyezi Mungu. Enyi ndugu Waislamu, wa min a'dhami ma yulinu alquluba, na katika jambo jingine kubwa mno la kuweza kulainisha nyoyo, tadhakkurul mauti, ni kukumbuka kifo. Ukishaweka mbele ya macho yako kifo, uongo, kifo ndo kifo bwana, utarudi nyuma kidogo, na moyo wako utaondoka katika ushupavu na utakuja kuwa laini, mpaka uso wako watu watauona uso umeingia nuru, ushabadilika, na watu wataonyeshana, jamani nye hivi mnamwona fulani siku hizi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wakati uso uliharibiwa wote, kila unapoonekana hauna manundu, hapa kuna kreki, hapa kuna shimo, hapa kuna nini, umeupiga piga na viambaza uso na magumi na visu, ulevini huko. Lakini siku mtu alipokuja nyuma akamtambua Mola wake, tahamaki uso wake ukarudi nyuma. Na kilichomrudisha nyuma kitu gani? Imekuwa moyo umerudi nyuma. Kilichomfanya reje nyuma ni kukumbuka mauti. Kafa bil mauti wa'idhan, yanatosha mauti kuwa ni waidha mkubwa sana. Man arada mununisan fallahu yakfihi, mwenye kumtaka mzungumzaji awe naye, basi Mwenyezi Mungu atamtosha. Wa man arada hujjatan falquranu yakfihi, na mwenye kutaka hoja ajibiwe akinai kwa hoja hiyo, basi Qur'ani inamtosha kwa hoja kubwa sana. Wa man arada alghina, na mwenye kutaka utajiri, falqanaatu takfihi, kukinai kutamtosha kwa utajiri mkubwa sana. Wa man arada hujjatan falquranu yakfihi, wa man arada wa'idhan, na mwenye kutaka waadhi aonywe aonyeke, falmautu yakfihi, kifo kitamtosha kuwa ni chombo cha kumuonya yeye. Wa man lam yakfihi shay'un min hadha, na yule ambaye haikumtosha lolote katika hayo, basi fa inna an-nara aula bihi, palipobaki sasa moto ndo utakaomfaa zaidi. Fa inna an-nara takfihi, moto ndo utamtosha. Kwa hivyo tadhakuru lmauti, jambo jingine kubwa mno la kusafisha moyo. Wazawali dunia, na kuondoka kwa ulimwengu. Walintiqali ila dari lakhira, na kuhamia watu kwenye mji mwingine, mji wa akhira. Hayo ni katika mambo ya kutakasa nyoyo. Wa min a'dhami ma yuksi alqulub, lakini kinyume chake katika mambo makubwa ya kufanya moyo ukawa umekufa ganzi mgumu, alghaflatu anil akhira, ni mtu kuisahau akhira, ni katika sababu ya moyo kuharibika. Wa nisyanu lmauti, na kuyasahau mauti ni sababu kubwa ya moyo wa mtu kuharibika. Kama ataeka mbali mauti, anapanga akipangua tu, anapanga akipangua tu, hakuna habari kwamba atakufa siku moja, hakuna kabisa. Walinshighali bidunia, na kushughulika zaidi na ulimwengu. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu kumpiga breki mtu ili kumkumbusha mauti. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, wacha kwenda binadamu hivi, ka ukijua kwamba na walokufa si wapumbavu, na wewe utakufa vile vile.
Kila nafsi ni yenye kuonja mauti, na mkisha kufa itakuwa nini? Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Tena huko faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, atakaye peperushwa kutokana na moto wa Jahannam kwa sababu alizitukana akamtii Mola wake, akipata salama huko, ama kwa hakika kafaulu, faqad faza, yeye kafaulu. Na mwisho Mwenyezi Mungu anasema wama alhayatu dunya, na hayakuwa maisha ya kidunia illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe za kudanganya, hazina ukweli. Mara zimekupa uso, mara zinakukataa. Wakala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na kuhusu mauti kuwa ni chombo cha kusafisha nyoyo, na Mtume naye kasaidia kiasi kikubwa pale alipotwambia zuru lqubura, sasa ninakupeni ruksa, nendeni mkazuru makaburi. Wakati wa mwanzo Mtume aliwakataza watu kwa sababu ilikuwa hadithun, ndo siku zao mpya, ndo kwanza na silimu wengine uko wanakotoka wakishirikisha kwa masanamu na vitu mbalimbali. Mtume akachelea wasije watu wakarejea ghafla kule nakotoka, akawazuilia kuzuru makaburi, wasije wakawaomba mauti na maiti, wasije wakawataka haja maiti badala ya Mwenyezi Mungu, akawazuilia marufuku. Lakini baadaye Madina akawaambia zuru lkubura, sasa naona imani ishakaa pazuri katika nyoyo, nendeni mkazuru makaburi, kwani kuzuru makaburi fa innaha tudhakirukum al-akhira, jambo hili litakukumbusheni akhira, litasafisha nyoyo zenu, mtamkumbuka Mwenyezi Mungu akhira. Wakala alayhi salatu wassalamu, Mtume akasema tena vile vile, akthiru, fanyeni wingi kila mkikutana Waislamu, fanyeni wingi khutba za Ijumaa, kwenye mawaidha mbalimbali, kwenye madarasa mbalimbali. Agizo la Mtume, wasia wa Mtume kwetu sisi, anasema akthiru, fanyeni wingi, min dhikri hadimi ladhati, katika kukitaja kitu chenye kuvunja na kubomoa ladha ya maisha ya kidunia. Nini hicho? Almautu, nayo ni mauti. Sana toeni mawaidha ya mauti, kwa sababu mauti itakusaidieni mrejee nyuma katika maovu. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya wale wasiotaraji mkutano na sisi, waradhu, na wakaridhia, bilhayati dunia, maisha kidunia, watmaanu biha, na wakapoa katika maisha hayo. Walladhina, na wale ambao hum an ayatina ghafiluna, wao aya zetu wameghafilika nazo. Nini matokeo yake? Ulaika, watu kama hao, ma'wahumun naru, makazi yao tunaambia kabisa ni moto wa Jahannam. Kwa nini? Bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale waliokuwa wanayachuma, ndo makazi yao yatakuwa hapo. Wa min a'dhami ma yulinu alquluba, na katika mambo makubwa ya kuweza kulainisha nyoyo, al-i'tibaru, ni kuzingatia, bima jara, kwa yale ambayo yamepita siku za nyuma, wayajiri, na sasa hivi pia yanaendelea kupita, lilumami lkafira, kuwapitia umma za makafiri. Kila wanaolipata makafiri, basi kwa hakika ni jambo tosha kuusafisha moyo wako Muislamu kwa Mwenyezi Mungu anayofanya mpaka leo kwa makafiri. Min alhalaki, katika kuangamiza, wadimari, na kuwateketeza, ni katika jambo linalowekwa makusudi likusafishe moyo wako Muislamu. Lakini kama Mwenyezi Mungu alivyosema, fahal min muddakir, yupo huyo anaopata faida kaonyeka. Lakini katajiwa mtu habari za kina Adi, habari za kina Hudi, habari za kina Thamudi, lakini je, fahal min muddakir? Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, tumeifanya Qur'ani iwe nyepesi sana kufahamika ili iwe ni makumbusho. Lakini wapi? Fahal min muddakir, yupo anaokumbuka kaonyeka. Wa min a'dhami ma yuksiha, na katika